Up everybody, shalom maranatha, watumishi wa Mungu, watazamaji wa Gospel Trends Media. This is your boy Extraordinary Man Minister Caleb kutoka hapa pa Gospel Trends Media. Nyuma ya kamera niko na mtumishi wa Mungu kabisa, anaitwa Andrew Kilwai. Leo nimekuletea kipindi chapa cha ibada halisi, The True Devotion. Na leo katika The True Devotion tumemfuata mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiwabariki sana sana watu wengi katika akaunti zetu za Instagram, za TikTok na pamoja na Facebook. Leo tukaona tufunge safari tuje tumfuate huku kwa ajili ya kufanya naye mahojiano mafupi mazuri, tumjue zaidi kwa uzuri. So wewe kama mtazamaji, naomba usiondoke katika TV yako hapo upate kumsikia mtumishi wa Mungu PAUL SAMWEL atakayokuambia, tumjue vizuri kwa undani, tujue alianzia wapi, ametokea wapi na kila kitu. Usiondoke. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, naomba ukasubscribe sasa hivi ili upate taarifa zote. Usiondoke, naomba uungane na mimi tukamsikie Paul James. This is your boy Minister Caleb, Extraordinary Man, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Yo! Okay, this is your boy Extraordinary Man, na kama tulivyoanza safari hii, safari inaendelea. Kama unavyoona hapa tupo Kibamba nje ya panda shule, na tunachukua bodaboda kuelekea ndani ndani, sehemu ambayo inaitwa Hondogo. Usiondoke katika TV yako, subiri upate kumwona mtumishi wa Mungu PAUL SAMWEL leo katika kipindi chetu cha The True Devotion. Usiondoke, kapo hapo. Ni mimi hapa Minister Caleb, lakini nyuma ya kamera yupo Andrew Gilway. Kama nilivyokuambia, endelea kusubscribe lakini pia kufollow akaunti zetu zote za kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok pamoja na Instagram na Facebook. God bless you. This is Gospel Trends Media.
Okay, habari gani mtazamaji wa Gospel Trends Media? Tunamshukuru Mungu tumefika salama kwenye hii safari yetu na Mungu amekuwa mwema sana. Tulianza safari tukiwa huko juu tukawakaribisha katika kipindi hichi na tunamshukuru Mungu sasa tumefika. Huu ni mtaa ambao anaishi mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu wa nguvu sana. Kaka Paul yuko mahali hapa, huu ni mtaa wake. Huku panaitwa Hondogo Mungu Mwema. Ese ni mbali. Lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama tukiwa na crew nzima ya Gospel Trends Media, na hapa tupo tumekuletea hapa mtumishi wa Mungu kabisa moja kwa moja ili tupate kumfahamu zaidi. Eh bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana asifiwe.
Amina ndugu yangu, habari yako?
Namshukuru Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Bwana Paul, hebu kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi, huenda alikuwa aliona ile clip ambayo tulikuwa tumepost katika Instagram na TikTok yetu sisi Gospel Trends Media, lakini yaani hakufahamu wala hajui kwa undani majina yako yote kamili. Natamani mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi apate kukufahamu sasa kwa undani. So naomba ujitambulishe kwa majina yale ya kwenye NIDA, tunasema siku hizi sisi vijana wa mjini.
Sawa.
Majina yako kwenye kitambulisho cha NIDA kabisa. Karibu kaka.
Ya, jina langu kamili naitwa PAUL SAMWEL Paul Kakala. Ya.
Kakala. Kakala, wewe ni mzaliwa wa wapi ndugu yangu?
Kina Kakala watu wa Mwanza huko Wasukuma.
Wasukuma, Wasukuma. Okay. Sasa nitamani kwa ufupi sana nifahamu kwamba wewe ni ulizaliwa kule Mwanza, ukakulia Mwanza ukaja huku, au umezaliwa huku umekulia huku lakini asili iko Mwanza.
Ya, mimi nimezaliwa Mwanza ila nimekulia huku na huku nimekulia kishule, nilikuwa nasoma boarding then likizo naenda narudi tena hivyo hivyo. Ila baada ya kumaliza shule nikaenda sasa kukaa nyumbani kule nikawa nimekaa tu. Baada ya hapo ndo nikarudi tena huku kujitafuta.
Okay, umezungumzia masuala ya elimu. Unajua katika kizazi hichi au dunia sasa iliyobadilika, mtu kuona mtu ambaye yupo na kama wewe ambavyo upo, kuona mtu amesoma inaweza kampa changamoto. Unaweza ukaelezea kwa ufupi jumla ya elimu yako kwa ujumla, labda ulisoma wapi, form wapi, ili mtu ambaye anakutazama aweze kufahamu, ili tunavyomzungumzia Bwana Paul awe anajua kabisa jamaa alikuwa wapi, alipitia wapi. Kwa ufupi kidogo ndugu yangu.
Ya, kweli waga ni changamoto sana kwa sisi kusoma ila mimi tokea kama neema nilianza kusoma kule nyumbani shule ya msingi darasa la kwanza, ila akatokea mfadhili mmoja ni sister mzungu Mroma, ndo akanifadhili akanileta huku shule moja inaitwa Salvation Army, jeshi la wokovu, iko Temeke pale. Ya, ndo akanifadhili kwa yani aliniambia kwa muda wote nitakaosoma yeye atahusika na mambo ya ada na nini, maana ilikuwa ni shule ya dini na serikali, walimu wa serikali ila shule ya dini. Ya, kwa nikasoma hapo mpaka nikamaliza sekondari, nikaenda Pugu Boys pale kama unaenda Kisarawe kwa.
Okay, kwa hiyo ulisoma mpaka form ngapi?
Mpaka nilisoma hadi form 4 ila matokeo akawa ile hayajakaa vizuri, kwa nikaenda nyumbani kule nikapata tena baba akaniendeleza nikasoma mambo ya computer IT.
Okay. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi Gospel Trends Media, Bwana Paul si kuimba tu na si huduma anayofanya, lakini pia huyu jamaa amesomea masuala ya IT na anaweza kawa ni jambo jema sana kupata IT watu ambao wapo kama Mr. Paul. Sasa Bwana Paul, Mi bwana nilishtuka. Nilipoona ile clip nilishtuka sana. Tulikuwa katika group letu sisi la Gospel Trends Media, walituma ile clip ikabidi nikimbie chap TikTok. Bana, Mungu amekubariki sana ndugu yangu, Mungu amekubariki sana. Nilishtuka kwa sababu unajua kuna namna ambavyo tumezoea kuwaona watu wenye hali kama yako wanaimba, lakini kuna namna ambavyo wewe ulivyoimba it sound different. Kuna kitu cha tofauti ambacho kipo, na ndio maana watu wengi walikuwa wana comment sana katika zile media zetu kutokana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa nilitamani kujua kwanza historia yako kwamba ulizaliwa hivi au kuna kitu gani kilitokea nyuma ambako kawa hivi. Umeona, nitamani nijue kwamba ilikuwaje mpaka ikawa hivi.
Mimi nahisi ni mapenzi ya Mungu kwa sababu nilizaliwa hivi na hivi ni afadhali madaktari walisaidia. Sikuzaliwa, yani nilizaliwa zaidi ya hapa, nilikuwa wa ajabu ajabu sana ya. Kwa hapa ni jitihada za madaktari na hivyo wazazi kunipeleka peleka hospitali ndio ikawa hivi. Ila nilizaliwa hivi, sio kwamba nilipata ulemavu kubwa, ni hapana. Nilizaliwa hivi hivi.
Okay, asante sana. Basi mtazamaji wa Gospel Trends Media ambaye bado unafuatilia kipindi hichi kinaitwa The True Devotion, and today tupo na mtumishi wa Mungu Minister Paul Samuel, mzaliwa wa Mwanza, tuko naye hapa na leo tunapata kujua yale mengi ambayo hatukuyafahamu labda, lakini hatukuyajua, ila leo Mungu ametupa neema kuwa naye mahali hapa, na kama alivyoelezea kwamba hali hii yani ilitokea, lakini pia Mungu amesaidia kwa msaada wa madaktari amekuwa hivi. Sasa ndugu yangu, tu shift sasa, watu wameshakufahamu Paul ni nani, tuhamie sasa kwenye hiyo miji uwezo ambayo Mungu amekuwekea. Wanasema Mungu amnyimi mtu vyote. Sasa hebu naomba leo kwa ufupi, hata kama ni kwa urefu, utuelezee sasa kaka, wewe yani ni siku gani ambayo ulijitambua kwamba wewe ni mwimbaji? Yani ni siku gani au ulianzia wapi? Yani ilikuwaje sasa mpaka Paul akawa na hii sauti? Blaza una toni tamu. Watu wa mjini tunasema blaza unafanya kinoma. Bro, tupe historia.
Bwana, mimi ujue kama kitu ni Mungu ameweka ndani yako kitakuwa tu.
Ndio.
Mimi tangu hata nipo mdogo mdogo naanza kujielewa. Mamangu alishia kuniambia, yani wewe kipindi ujue kule kijijini kuna vile vingoma ngoma vinapita. Mama alikuwa ananiambia nikikubeba tukienda kuangalia, wewe begani hapo unacheza cheza sana. Yaani unarukaruka. Kwa mimi nahisi yani muziki au kuimba ni kitu nimezaliwa nacho. Ila kusema ni lini nimejua, kipindi huko primary pia tulikuwa, mimi nilikuwa tunapiga piga ngoma za asili za kipwani hizo. Tulikuwa na ngoma ngoma pale nikawa napiga piga tu hivyo. Lakini nilipofika sekondari, yani tangu shule ya msingi kwanza nilikuwa nikisikia muziki yani nasikia kitu kabisa, mbona kama hiki kitu na mimi ninakipenda. Nikawa hivyo hivyo, lakini sekondari ndo nikakutana na watu ma group group nini maukwata manini hayo. Kwa nikawa tunafanya muziki, tunafanya, na mimi nikajikuta nikifanya watu wanasema una kitu, nikifanya watu wanasema una kitu ya.
Okay, sasa hiyo ipogo, lakini sasa natamani nijue ile siku sasa ambayo ukaamua serious sasa nakuwa minister. Sasa nakuwa mimi nafanya mziki serious kwa sababu shule hivyo. Siku ambayo sasa umeamua kabisa kwamba leo nafanya, ilikuwa ni siku mwaka gani labda?
Mwaka sikumbuki, lakini nakumbuka baada ya kumaliza form 4 ndo nikaona kabisa kumbe hiki kitu mimi kinanifaa. Kwa nilivyorudi nyumbani kwenye makanisa tunaimba, nikawa najiunga na kwaya naimba, nikaona mimi ni mwanamuziki kabisa, kuna kitu naweza nikafanya japokuwa sio kwa ukubwa huo, lakini naweza nikafanya. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 ndo nikaanza kuona na mimi naweza kuimba.
Okay, sawa. Sasa pia lakini tulikuwa tamani tujue sisi na watazamaji wenzetu. Tumeona watu wengi sana wakiwa wanafanya hii injili, wanaweka speaker, wanaimba. Kuna wengine wazima, wengine wapo na hali kama yako, wengine unakuta ni watu wazima hivyo wakiwa wanafanya kitu kama hichi. Sasa nitamani nijue wewe kitu gani ambacho kimekusukuma ndani kufanya huduma hii pamoja na hali yako ambayo uko nayo, lakini ukasema kwamba nataka nifanye. Ni kitu gani ambacho kilikusuma wewe kufanya hii huduma? Ni kwamba kwa sababu umeona wengine wanafanya, au ni kitu gani ambacho kipo nyuma ambacho kimekufanya wewe ufanye hii kazi?
Ndio, kwanza kabisa ujue familia yangu imekulia kanisani, yani mama yangu ni mcha Mungu sana. Kwa niliona hiyo ndo njia sahihi, yani ndo njia sahihi ya kuishi. Kwa na mimi nikawa nakulia kama kanisani, naishi katika hiyo. Kwa nikaamini kumtumikia Mungu ndo kitu pekee ambacho kipo kwenye ulimwengu. Kwa niliamua kuchagua huko kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo inatufaa sisi wanadamu kuwa huko.
Kama unavyomsikia mtumishi wa Mungu Paul anasema kwamba yeye alichagua kwa sababu ni kitu ambacho kinamfaa na amekulia katika huduma hiyo. Hapo nimeongea hivyo kwa sababu kuna dhimu za watu wengi wanasema kwamba watu wakishakuwa na hali kama hii wanaamua kufanya hivyo kwa sababu tu ni Amebaki hivyo, lakini yeye hajaamua kwa sababu hana option nyingine, lakini ameamua kwa sababu wazazi wake wote ni watu wa dini, lakini pia na yeye amekulia katika dini. Mtumishi wa Mungu, nitamani nijue ni changamoto gani ambazo unazipitia katika huduma. Unajua katika kila kitu cha kimungu tunaamini kwamba kinakuwa na changamoto katika kila kitu, sio kitu cha kimungu, kwa sababu tunaishi duniani, unajua duniani na kuna ups and downs, kuna vitu vingi hivyo. Sasa wewe kama wewe katika huduma unayofanya hii ya kuhudumu, wewe unapitia changamoto gani kaka?
Ya, changamoto hazikosi. Changamoto moja ambayo pia naipata sana, ujue ile speaker nayotumia pale Mbezi stendi ninaikodi. Sasa ukiwa una kodi kitu lazima utoe hela. Hata kama una spirit, mimi nataka tu nimtumikie Mungu kwa sababu ni kitu napenda na naona nikimtumikia Mungu kuna kitu napata, ninainuka. Sasa unawaza tena lazima bora watu waniletee sadaka ili nipate angalau ya kumlipa mwenye speaker. Cause changamoto moja pia ni hiyo, na nawaza yani unaweza ukawa unaimba lakini unamtumikia Mungu lakini unawaza tena hii speaker nikimaliza nitakiwa nilipie. Kwa watu naomba tu walete sadaka. Sasa unatoka kwenye uwepo sometime unatamani tu uimbe watu walete sadaka. Changamoto kubwa pia ni hiyo.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Gospel Trends, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu anasema kwamba changamoto kubwa bwana ni kuilipia ile speaker bwana, kumbe sio ya kwake. Kwa hiyo pia kuna changamoto. Lakini pia kabla tujamaliza hapo kwenye changamoto, nimekusikia umetaja Mbezi. Kwa hiyo wewe mtumishi, wewe huwaga unahudumu Mbezi tu au kuna sehemu zingine ambazo unaenda kuhudumu?
Ya, ni kwa kuimba mtaani naimbaga tu Mbezi, lakini mara moja moja kuna watu wakipita pale wakinisikia wanachukua namba yangu wanaambia bwana uje uhudumu kanisani kwetu, gharama ni shilingi ngapi? Mimi naambia mtakayoguswa tu kwa sababu ni kazi ya Mungu, sadaka yote mimi. Kwa tofauti na pale Mbezi waga naenda makanisani, lakini mtaani ni pale pale Mbezi, hamna sehemu nyingine.
Ni pale pale Mbezi tu.
Yeah.
Okay, sawa. Umezungumzia swala la speaker. Haujawaza kununua speaker yako?
Ya, hilo wazo ninalo tena ninalo sana, maana ile inanikosti sana. Kuna muda unatamani tu uimbe kwa kumtumikia Mungu, ujue kama ni kitu ni chako. Mimi yani popote waga naimba, unaweza ukanikuta hata pale nyumbani mlangoni nimekaa naimba tunapayuka. Kwa unaweza ukaenda, mimi nataka nimtumikie Mungu kabisa katika roho na kweli, lakini unawaza sasa hii speaker nitakiwa nilipie na nampaga 8,000 kila siku 8,000, kwa inakuwa ngumu sana. Na akishaleta speaker na hesabu hela yake, yule ipo kibiashara zaidi.
I say, wapenzi watazamaji wa Gospel Trends Media, 8,000 sio ndogo jamani. 8,000 kila siku. Mtumishi wa Mungu anajitoa 8,000 kila siku. Kila ambavyo anakuwa anamtumikia Mungu pale Mbezi anatoa 8,000. Na hiyo ni 8,000. Hajazungumzia usafiri ambao unaichukua hapa inaipeleka kule na kurudisha, lakini pia na yeye kama unavyoona hali yake. Inabidi tuweke namba. Inabidi tuweke namba hapa jamani, inabidi tufanye kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Sasa Bwana Paul, umetuelezea historia yako, lakini pia umetuambia namna ambavyo unafanya huduma. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama pale, anatamani kujua huyu mtumishi wa Mungu anahudumu hivi, analipia 8,000 spika kila siku. Sasa tunatamani tujue kwamba hii 8,000 unailipaje, kwamba kuna kazi nyingine Bwana Paul unaifanya tofauti na hii muziki unaofanya na huduma. Kuna kazi yote ambayo unaifanya nyingine tofauti na hiyo?
Hapana, kiukweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nikiimba pale watu wanabarikiwa na wananibariki pia. Kazi nyingine sina. Kipindi nakuja ndo natoka mkoani. Nimelala sana nje bro, nilikuwa nauzauza vipipi vya 100 100. Sema sasa nikiwa nauza pale, si unajua muziki kama ni wako ni wako tu. Nauzauza pale, ukiwa unauza mara unaimba. Sasa kuna mtu alipita kama wewe unalala na hela. Hicho kitu ambacho nacho unakilalia, ndo akanileta huko, ambia hebu jaribu hiki. Ndo huyo jamaa ananikodishia speaker. Kaniambia hebu jaribu hapo. Kweli nilipojaribu watu wakawa wanaitikia, wanabarikiwa. Nikaona pipi hizi 100 100 mpaka ifike 8,000 kubwa sana. Kwa nikawa najaribu tu pale watu wanabarikiwa kwa siku naondoka hata na 20,000. Namshukuru Mungu.
Okay, huu ni mtaa wako ambao unaishi. Kwa hiyo unapokaa pia napo umepanga, si ndio?
Ya, nimepanga hapo pia kodi 25,000.
I say hii ikawe chachu kwa vijana jamani. Unajua kuna vijana siku hizi ni wazima lakini bado hapo nyumbani. Jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa. Na amepanga analipa kodi 25,000 kwa mwezi. Wewe ambaye uko nyumbani, hii sasa ikawe sasa na wewe sasa ukue sasa. Usitafute visingizio. Unajua bro, kama uliona caption ambayo imeandika pale katika hii clip ambayo tumepost, tuliandika je wewe una nini? Mose tumeandikaje? Imeandikwa kwamba je wewe una sababu gani iliyokusababisha wewe usimsifu Mungu, usimtumikie Mungu. Kwa hiyo hii ikawe chachu sasa kwa vijana jamani. Una sababu gani ambayo inakufanya wewe usimtumikie Mungu, usianze maisha kama huyu mtumishi wa Mungu amekuwa chachu mpaka sisi tumemfuata huku kwa sababu tumeona kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo pia na wewe tunakwambia kwamba au ni kama ujumbe kwako pia, chukua hatua, fanya.
Sasa mtumishi wa Mungu, tutoke huko. Nataka nikuulize swali moja la kizushi hapa mtumishi wa Mungu. Wewe naomba unitajie waimbaji watano wa Tanzania ambao wameshawahi kukuinspire lakini pia na sasa hivi wanakuinspire katika huduma yako unayofanya uimbaji.
Waimbaji watano. Wa kwanza kabisa namkubali sana Joel Lwaga, Paul Clement, Zoravo, kwa wanawake nampenda sana Angel Benard na Bella Kombo. Hao wamekuwa watano tayari. Yeah.
Hao ndio wamekuinspire sana.
Sio hao tu, ni wengi sana. Yaani mimi napenda tu mtu yani napenda sana wanaoimba vizuri. Ni wengi sana wanaoinspire, lakini watano hao ndo the best, yeah.
Hao ndio the best kwako. Okay, sawa, nikupe tena swali lingine. Nitajie nyimbo zako tano the best ambazo unazipenda.
Aha. Kianza kwa Joel Lwaga, kuna ile inalipa kuwa na Mungu hiyo. Ukija kwa Paul Clement kuna alinipa rehema yake bure. Pia kwa Bella Kombo unaweza ukapata hii hapa, ameimba na Angela Wanjiru sijui ile aya hiyo sawa. Hizo zimekuwa tatu eh. Ya Angel Benard kuna wimbo Unikumbuke, naupenda sana. Hizo zimekuwa ngapi? Nne.
Ni nne.
Aha. Kwa Zoravo kuna hii nyimbo inanitosha ku nani Calvin John sio Zoravo. Yeah. Inanitosha kujua kwa anipenda. Hizo nyimbo napenda sana.
Sawa, ni kitu gani ambacho unakiangalia kwa ministers ambao wametangulia ambacho kinakufanya na wewe upate nguvu na energy ya kusogea mbele?
Ujue kumtumikia Mungu bwana upate hasara. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na mimi ipo siku tutakuwa kama hao, kwa sababu napenda na wanavyofanya na enjoy na nabarikiwa. Kwa hiyo mimi natamani siku moja nije kuwa mkubwa kama hao, nifike nijulikane kimataifa yani. Ya, kwa sababu naamini Mungu kuna kitu amekiweka ndani yangu na Mungu ana taarifa na mimi pia.
Okay. Sawa, sasa naomba turudi nyuma kidogo. Tulikuwa tunasogea kwenye burudani kidogo, tunarudi nyuma. Turudi nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu, ulijitambulisha wewe majina yako na hivyo. Sasa natamani kujua pia kuhusu wazazi wako bado wapo na wanaitwa nani, lakini pia nijue kuhusu wewe pia. Una familia, unaweza kuwa kuna mtumishi wa Mungu hapa mdada amekuona, unajua bana siku hizi bana maono ni nje nje. Mtu anaweza kaangalia tu kwenye TV akaona wafaa. Unajua vitu vinapendeza macho sana. Kwa tujue pia wazazi wako majina yao na pia wapo wapi, lakini pia tujue wewe sasa familia yako, umeoa labda una watoto au vipi hivyo. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Ya, wazazi wangu wote wapo, japokuwa waishi pamoja. Walishatengana, mama yuko kwingine, lakini ni mkoa huo wa Mwanza.
Okay.
Ya, kuhusu mimi familia sina, lakini na mtoto. Yaani familia ninayo lakini sina mke.
Okay.
Ya, nishaikuwa na mwanamke tu kipindi hicho cha nyuma, akawa na ujauzito wangu ya. Kwa nina mtoto lakini sina mke. Ya, mtoto wangu ana mwaka mmoja na sasa hivi.
Ana mwaka mmoja. Mtoto wako yeye yuko wapi?
Yuko huko kwa Mwanza yuko na mama yake.
Okay, sawa. Kwa hiyo bwana jamana, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ikitokea neema ya kuoa sasa.
Ya, hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri maana hata maandiko anasema hiyo ni nzuri sana.
Kwa hiyo jamani, mtumishi wa Mungu hajaoa. Maana kuna comment, unajua mimi natembea na comment, kuna comment zilikuwa zinapita hapo. Ah, huyo kaka ameoa. Jamani hajaoa. Lakini sasa uje vizuri za taratibu, usikabie juu sana. Usikabie kwa juu sana kupitiliza. Sasa mtumishi wa Mungu, wakati huu ni tamani sasa uongee. Unajua kuna watu wanaweza kawa wanakuona, wengine wakasema pale weka namba ya simu, weka hivi, weka hivi. Sasa kabla hujaimba na kabla hujaongea na watu ambao wanakutazama, nitamani sasa uongee na mtu mmoja ambaye anaweza akataka kusupport. Je, unahitaji support ya namna gani kwa sasa? Maybe ya production, labda urekodi studio, ushuti, au labda ufanye live recording. Umeona? Yaani support gani ambayo kwa sasa hivi wewe unaweza ukahitaji, kwa sababu kuna mtu naamini anakutazama ambaye anaweza kawa na mzigo wa kusupport kitu ambacho umekiweka ndani yako, si ndio? So ni support ya namna gani ambayo kwa sasa hivi unaweza ukahitaji?
Ya, sapoti kubwa ambayo nahitaji kwenye huduma yangu mimi, kwa sababu nahitaji huduma yangu ifike juu zaidi, yani ifike mbali, watu wajue kitu ambacho ninacho, wajue pia Mungu nayemtumikia. Kwa sapoti kubwa ambayo naweza nikasema nahitaji, labda kwa mfano sasa hivi kuna jamaa mmoja alitokea tu pale akanambia, kaka, hiki kitu ambacho nacho naomba nikupe ofa kurekodi nyimbo tatu.
Na hapa nisharekodi moja, nimefanya tu cover, yani ni cover of mashup kwenye nyimbo moja nimeweka nyimbo kama tatu hivi. Kwa bado nyimbo mbili, ila pia kama watu wanaguswa na wana kama huyo bro anaweza akasema tu kaka njoo rekodi. Sijawahi kuandika nyimbo, lakini mimi naamini nikiwa studio na beat ikatengenezwa tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo nahitaji kama mtu anaweza akatokea au akanipa, bwana mimi kuna producer namjua kiasi chake ni hiki, chukua karekodi, sawa, yanakuwa nzuri pia.
Okay.
Yeah.
Lakini pia sisi kama Gospel Trends inabidi tufanye mchakato wa kumshutia video jamaa. Kasema na hiyo nani. Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi msaada ambao unauhitaji support ni ya kurekodi nyimbo.
Ya kurekodi hicho ndo kikubwa, kwa sababu nataka kuimba, kurekodi au kama live recording hizo sema sasa inahitaji mazoezi, kwa sababu mimi naimba imba tu pale, sio kwamba naendaga sehemu kufanya mazoezi au ni hapo hapo mazoezi yangu ndo hayo hayo, na nasikiza nyimbo za watu nafanya hivyo yani. Kwa live recording sinajua lazima inahitaji mazoezi kidogo na nini ya.
Wewe unaabudu wapi? Unasali wapi? Maana umezungumzia masuala ya mazoezi. Mtumishi wa Mungu unasali wapi? Sijui kwa unajihubiria mwenyewe nyumbani.
Mi bwana waga na asali kwa kuwa ni Musa pale, lakini ndo hivyo mara nyingi sana waga naenda kwenye makanisa ya watu, ananiita kuabudu, tunashiriki baada ya ila kuabudu naenda kwa kuwa ni Musa hapo. Ndo yani nimeingia tu da kwa mara ya pili baada ya kutoka shule sasa. Ndo nikawa nasali pale.
Kwa kuwa ni Musa yuko Bryson Augustine pa ni rafiki yangu najua.
Sawa sawa.
Bryson yule jamaa ambaye anaimbishaga pale mweupe mwembamba.
Nampata yule mwimbaji.
Bryson najua utaangalia hichi kipindi Bryson. Huyu mtu ana kipawa, aingie kwenye timu huyu. Bryson Augustine, bwana Mr. Dhahabu, umwangalie huyu mtu kwa jicho la tatu. Bryson mimi namfahamu sana, ni rafiki yangu sana sana sana, lakini pia ananishoneaga nguo. Hebu hujawahi kuwaza labda kujiunga labda na timu yao kuimba pale?
Hapana, sijawahi. Maana sijui ni ile tu naona labda kama level zao sijafikia, kwa naonaga bado.
Huyu jamaa anajiinua. Wewe jamaa unajiinua sana. Wewe hujafikia hizo level?
Naona sijajua labda kwa sababu sijathibitishwa, ila sijawahi kuona kama naweza, sijajua, lakini sijawahi kuwaza kama naweza nikaimba kama wale, kwa naonaga bado kidogo.
Sawa basi, wewe mtazamaji wa Gospel Trends, kama umeungana nasi, this is a boy here, Minister Caleb Extraordinary Man all the way from Dar es Salaam Tanzania, na leo tuko Hondogo Kibamba nje panda shule ndani huku, mtaa unaitwa Mungu Mwema huko, na leo nimekuja kumtembelea mtumishi wa Mungu Bwana Paul Samuel kutokea Mwanza, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ametubariki kwa ile clip ambayo tulikuwa tumepost.
Mungu mwema.
Tumepiga naye story mbili tatu na tumejua mengi ambayo yapo kumhusu yeye na kuhusu pia huduma yake ya uimbaji ilipoanzia na maisha yake kwa ujumla. Kama alivyosema, anahitaji support. Support ya kwanza anahitaji chombo, kwa sababu ile speaker ambayo tulimuona nayo anahudumu nayo ni anakodisha kila siku, analipia shilingi 8,000. So imagine 8,000 kwa mtu kama Yesu, anahitaji support. So tutaweka namba za simu hapo chini za kwake, unaweza ukamtafuta, ukamsupport, ukamtia moyo, lakini pia kwa kutoa chochote kusupport maono hayo. So, kabla sijamalizia, Mbezi unaendaga mara ngapi kwa wiki?
Kila siku blaza. Yaani kila siku, sababu hiyo pia ndo kama kazi yangu, yaani sipoenda sili. Kwa kila siku Jumapili pia nikitoka ibadani jioni naenda pale.
Okay. Kwa kila siku inabidi uende na kila siku inabidi ulipe 8,000.
Kila siku yani.
Na ulipe 8,000. Nauli waga unatumia shilingi ngapi kutoka huku Hondogo? Maana sisi wenyewe tumekuja hapa, tumepanda bajaji, tumeshuka, tumepanda bodaboda, tumeshuka, tumetembea, na inavyoelekea tungeenda kumbe tungepanda na mtumbwi.
Huko chini kuna mto huko
Niko rohoni. Kameramani wangu Kilwe anacheka sana. Niko rohoni baba. Huku chini kuna mtumbwi huku. Kwa hiyo unatumia gharama kiasi gani kutoka huku mpaka kufika Mbezi kila siku?
nauli kutoka hapa nyumbani hadi Kibamba pale waga natumia 1500 pikipiki, afu then zile gari 500 hadi Mbezi. Kwa hiyo ni 2000 kwenda kurudi 2000 pia, kwa hiyo 4000 kila siku.
4,000 jumlisha shilingi 8,000 inakuwa 12,000 kila siku.
Na hapo ukichelewa kutoka usiku nauli ni 2000 hadi hapa.
Okay. Ese jamani, inahitajika support kubwa sana kwa kijana wetu. Sasa basi, kwa sababu tumekuwa tumeongea muda mrefu, nataka bro uimbe. Nataka uimbe nyimbo mbili. Unajua kuna mtu mwingine labda akubahatika kuona ile clip ambayo tulipost ambayo ulikuwa unaimba. So nataka nikupe dakika zako tatu za maangamizi. Na hapa huenda kwa kuna watu wanatuangalia bro. Kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wanapenda kusupport. Kuna my brother Kibo Melodies, Kibonge wa Yesu. Unamfahamu Kibonge wa Yesu?
Nampata. Baba namuna gani alimbaga hiyo.
Na hii clip inabidi nimtumie. Huyu anapenda sana kusupport watu, lakini pia kuna Obby Alpha, pia is my brother, is my friend. Unampata Obby Alpha?
Nampata sana.
So kuna watu kama hawa ambao wanapenda kusupport vipawa na vipaji kama hivi ambavyo mnakuwa Mungu amewabariki, lakini mnakosa namna ya kuvifikisha sehemu za juu. Kwa hiyo natamani uimbe nyimbo ya my brother Kibonge wa Yesu, hata hiyo Baba Namna Gani, then uimbe nyimbo ya Obby Alpha, then utaimba nyimbo yote ambayo unapenda ili wasikie, ili mtu yote akishikwa na kuguswa kukusapoti akusapoti. Kwa hiyo tuanze na Baba Namna Gani. Mungu akubariki sana.
Yeah. Baba namuna gani, wewe namuna gani, nitakusifu we namuna gani dadie, wewe namuna gani. Baba namuna gani, wewe namuna gani, na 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 na, nitakusifu we namuna gani Baba, wewe namuna gani, yeah.
Safi sana, safi sana. Tupe ya Obby Alpha yoyote.
Sawa. Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwavuli wangu. Na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee, uniponye, uniponye. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Sasa nipe moja ya kwako wewe ambayo utakuwa free kuifanya wewe kama wewe mwenyewe. Ndio.
Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu. Wakuniwasia mema, umeruhusu mazuri ni furahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na tena nikusifu. Umeruhusu mazuri ni furahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na pia nikusifu Yesu. Yote mema hata magumu yana sababu, yote mema, yote mema, sitalaumu tena sitakufuru.
Magumu sababu.
Oh, yeah, yeah.
I say Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana bwana. I say hichi ni kipawa kikubwa sana. Kipawa kikubwa sana na Mungu amembariki sana mtumishi wa Mungu. Kuna namna ambavyo ukiimba nasikia yani goosebump, najisikia kusisimka.
Ndio.
It means kuna nguvu kwenye sauti yako na Mungu ameweka kitu kikubwa sana. Brother, endelea kufanya hicho kitu, endelea kufanya.
Amina.
Endelea kufanya kabisa. Lakini pia nisikunyime, nataka nikuachie uhuru uongee na ambaye anakutazama. Chochote ambacho unakijisikia kwenye moyo wako kusema na mtu ambaye anakutazama, hebu kiseme, kiseme sasa ili akusikie. Chochote ambacho kipo ndani ya moyo wako ambacho unajisikia kusema. Huwezi jua hii kwa kupitia kipindi hichi kuna mtu anaweza akabadilisha au akafanya kitu. Kwa sababu Mungu jua anatumia watu. Sasa huu ni wakati wako wewe kaka kuongea aliyopo moyoni, watu wakusikie pale wanakuangalia, wanakutazama.
Ndio. Mimi namshukuru sana Mungu pia kwa kunifikisha hapa na nyie mmekuja kuniona. Naona kama ni kwa sababu Mungu hawezi akashuka tu akafanya kitu.
Ndio.
Lazima kuletea watu. Mimi ambacho naweza nikasema kwa watu wanaonitazama, kwa kutokana na hali yangu hii, napata changamoto sana sehemu za karibu karibu kama hapa kuja dukani kwenda wapi, lazima nitume watoto. Sasa muda mwingine inakuwa kama usumbufu. Mi kupambana kote huku na kuimba, Mungu anibariki, watu waniletee sadaka, nahitaji kuwa na baskeli zile tricycle zile za matairi matatu ya. Nikipata hiyo mambo yangu pia atakuwa marahisi sana. Hiyo ndo kitu ambacho kipo sana kwenye akili yangu sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo naomba ambao wanakutazama wakusaidie upate hicho kitu.
Ya, nikipata baskeli ya sehemu Mungu atawabariki sana.
Okay.
Baskeli ni kama 400,000 hivi nahisi, yani baskeli ambayo ni nzuri zaidi ya.
Okay.
Ndio.
Sawa, Mtanzania ambaye unaangalia kipindi hichi sasa hivi cha True Devotion, ibada halisi, ibada ya kweli. This is Gospel Trends Media. Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu Paul Samuel anasema kwamba yeye hitaji lake kwa sasa hivi ni baskeli tu. Ukiachana na vyote kutokana na changamoto ya hapa anapoishi na mzunguko wa kawaida wa kila siku wa kibinadamu wa kikawaida tu wa kupata kuishi na kupata iko chochote kitu, lazima awe na hiyo. Kwa hiyo wewe kama unatazama unaweza ukaguswa, kuna namba za simu ambazo tutaziweka hapo chini, lakini pia kama utahitaji kufanya chochote zaidi unaweza ukatu DM sisi hapa Gospel Trends Media, kwa sababu sisi tumekuja huku mtaani kwake anapokaa na tunafahamu na kila kitu. So Mungu atakubariki sana ukifanya. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina sana, Mungu abariki pia.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, una labda akaunti za kwenye mitandao ya kijamii kwa ambao wanataka kufuatilia wewe sasa. Akaunti zako labda TikTok, Instagram, Facebook. Yeah.
Mi natumia tu simu ndogo, namba yangu ni natumia tu namba ya kawaida ni kwa ajili ya mawasiliano tu, pia inapokea hela ni 0759 87 31 97.
Okay. Irudie tena.
0759 87 31 97.
Okay, sawa. Na jina lako?
Jina langu mimi ni Paul, lakini sina kitambulisho kwa hii nilisajiliwa. Kwa hiyo anaweza akatuma jina na kuja lina Winifrida Alfred. Yeah.
Okay, sawa. Kwa wale ambao tunatuma miamala, namba ni hiyo hapo na jina ni Winifrida Alfred.
Alfred. Yeah.
Yeah, Mungu abariki sana. Umekuwa ni wakati mzuri sana huku tumekuja na mtumishi wa Mungu, tumeongea naye na tumesikia mengi ambayo yapo na ambayo yanaendelea katika maisha yake. So kama ndo umejiunga sasa hivi, unaweza ukasubscribe katika hii YouTube channel yetu sisi Gospel Trends Media, lakini pia katika social media zote sisi ni Gospel Trends Media Tanzania. Tunakuletea habari hii moja kwa moja sasa hivi kutoka Kuhondogo, na nyuma ya kamera yuko my brother Enoch Kilway, lakini pia na CEO wetu yuko mahali hapa aitwa Moses Gosbet. Mimi nilikuwa ni Minister Caleb Extraordinary Man kutoka hapa Gospel Trends Media. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi na kuangalia. Usiache kutazama tena vipindi vingine vingi ambavyo vinakujia hapa. Till next time, God bless you. Shalom, shalom, Maranatha.